Ebana, jiji la Arusha ni moja kati ya majiji ambayo yanao watalii wengi, huku meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Kalisti Lazaro akiwa ni moja kati ya watu ambao wanapigania Arusha kuwa ni jiji safi, likiwa ni jiji ambalo lina hali ya hewa fulani hivi ambayo inawavutia watalii, lakini lina mwinuko wa mita 1400 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 ina takriban watu 416,442, lakini kwa mkoa mzima wa Arusha una takriban watu 416,442, huku wakiwemo watu ambao wanaishi kwenye vijiji vya jirani wakiwa ni watu 323,198. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba Mlima Meru ambao ndio moja kati ya vivutio vya watalii ambao una urefu wa mita 4562 au futi 14,968 ndio mlima ambao unaleta zaidi watalii katika jiji la Arusha kutokana kwamba umepakana sana na jiji la Arusha kwa upande wa magharibi. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba ipo karibu sana na Serengeti National Park, moja kati ya mbuga ambazo zinawavuta watalii wengi. Ni mbuga ambayo ina takribani kilomita za mraba 14,763, na huku ikiwa inapakana na mbuga hiyo inapakana kwa upande wa mashariki na mkoa wa Mara, lakini kwa upande wa kaskazini mashariki inapakana na mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo Arusha imekuwa ni point fulani hivi ambayo ni point fulani nzuri ya utalii, lakini hali ya hewa pia imekuwa inaruhusu kuwafanya watu wapende kutembelea jiji la Arusha, na huku uchumi wake mkubwa ukiwa unategemea viwanda, utalii pamoja na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania, tayari wakazi wa Arusha wanayo taarifa ya kuweza kumpokea kutokana kwamba ameshathibitisha kwamba anaenda kwenye shughuli maalum ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuwa ni mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usahau kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka December, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale entertainment yote makali as I told you before, na kikubwa ambacho inabidi tusaidie sisi ni kutuwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal aliwahi kuthibitisha kwamba kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kuahirisha ziara yake ya kimuziki ambayo yeye aliipa jina la HARMONIZE World Tour, ambayo ilimfanya aweze kuondoka nchini toka Septemba 4 mwaka 2021 kwenda nchini Marekani akiwa na timu yake nzima kwa maana ya Ibra TZ, akiwa na mtu mzima Angela, akiwa na mtu mzima Jabrant, akiwa na mtu mzima DJ7 na watu wengine pia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal aliweza kuahirisha hivyo kwa kusema kwamba ameweza kuitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, si mwingine ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal ameweza kuthibitisha the way ambavyo anaenda ku take over au anaenda kuwaparaa wakazi wa Arusha mapema leo. Sasa kupita katika ukurasa wake wa Instagram amepost post ambayo inamuonyesha yeye kwamba siku ya tarehe 23 Novemba 2021 itakuwa ni maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Arusha. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakuwa mgeni rasmi na itakuwa ni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid na HARMONIZE atapata nafasi ya kuperform. Akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Arusha, my president will be there tomorrow and your boy is on the way. See you tomorrow.
Sheikh Amri Abeid Stadium, everybody pull up. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar all the way from Mtwara, Tanzania. As we all know kwamba Jeshi ni mmoja kati ya watu ambao wanazo hit songs za kutosha. Ukifikiria toka alivyojiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Kiangsi Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015, na mpaka kaamua kujiondoa katika record label hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Ni mmoja kati ya watu ambao walibahatika kutengeneza hit song nyingi akiwa chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, na hit song hizo zimemfanya mtu mzima Jeshi Tembo aendelee kupata shows tofauti tofauti, aendelee kupata exposures tofauti tofauti katika game lake la muziki, aendelee kupata watu wengi ambao wamekuwa wakiinvest sana kwenye muziki wake, na aendelee kujizolea mashabiki wengi pande tofauti tofauti za ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo huenda ataweza kufanya performance moja kali ya kukata na shoka, lakini si tu kufanya performance moja kali, lakini pia inaendelea kumtengenezea mazingira mazuri yeye ya kuendelea kuaminiwa na serikali, kama ambavyo alisema kwamba JPM ni mmoja kati ya watu ambao alimwandalia mazingira mazuri yeye kuweza kuaminiwa ndani ya serikali na viongozi wakubwa. Ukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, this time around ni mmoja kati ya mtu ambaye anamuelewa na anaelewa kile kitu ambacho anakifanya, lakini Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba Jeshi itakuwa ni nafasi nzuri kwenda kufanya kazi na wasanii wa Arusha kwa muda ambao anaenda Arusha ili kwenda kufanya performance, lakini pia ratiba yake iko tight as you know kwamba siku ya tarehe 26 atapanda ndege mpaka kwenye One Africa Music Fest Interswitch ambayo itafanyika Dubai, na itakuwa ni siku ya tarehe 26. Kwa unaweza kuona the way ambavyo HARMONIZE ameweza kutuwakilisha vizuri this time around, na hii ni tamasha la pili la One Africa Music Festival kuweza kutuwakilisha, kutokana kwamba tamasha la kwanza alituwakilisha ilikuwa ni One Africa Music Festival ambayo ilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Brooklyn, New York. Aliweza kutuwakilisha vizuri, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba hili ni tamasha la pili yeye kutuwakilisha kwa upande wa One Africa Music Festival, lakini siku ya tarehe 27 pia atakwea ndege na kuendelea mpaka mji wa Freetown ambao unapatikana kule Sierra Leone kwa ajili ya kuweza kutuwakilisha, na itakuwa ni kwenye tamasha la Eco Festival ambalo litafanyika siku ya tarehe 27 Freetown, Sierra Leone. Speaking of Jeshi, video yake ya mwisho ambayo alitengeneza chini ya mikono ya director Mkale ambaye anafahamika kama TG Omol. Si video nyingine, ni video ya ngoma namba 2 katika album ya Ice Cream ambayo inafahamika kama Outside. Sasa speaking of him ni kwamba ngoma hii mpaka nazama mitamboni imepata viewers zaidi ya milioni 1 huku ikimaliza siku 11 katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 38, dislike 1800, na imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima HARMONIZE ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 2,900,000 na comments zaidi ya 5800 pia zimeweza kuhusika na kuweza kuidondokea ngoma hii. I got no more words but what I can say na sign out, na kikubwa utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.